Naam, shukrani sana mtazamaji wa runinga ya MBCN na popote ulipo, karibu kwenye kipindi Mwanga Uongozini, kipindi ambacho hakikisha kwamba umepata nafasi yako kuweza kumakinikia mchakato mzima wa swala la uongozi katika nchi yetu ya Kenya na vile vile kuweza kuhakikisha uongozi bora. Na leo tuko jijini Nairobi, tumekita kambi kuweza kupata mchanganuzi wa masuala ya kisiasa Profesa Herman Manyora kuweza tu kutusaidia tuweze kujua ni vipi ambavyo hali ya kisiasa ilivyo katika nchi yetu ya Kenya. Kumbuka unashirikishwa katika mdahalo huu katika mitandao ya Twitter na vile vile Facebook kwa kuweza kuandika anwani Mwanga Uongozini, na moja kwa moja utakuwa unashirikishwa katika mazungumzo yetu siku ya leo. Profesa Herman Manyora, shukrani sana kwa kuwa nasi siku ya leo katika kipindi Mwanga Uongozini.
Asante.
Naam, labda tunapoanza tu Profesa, tulivyo kwa sasa katika nchi yetu ya Kenya, kuna wale ambao wanaona ni kana kwamba joto la kisiasa limeweza kupanda juu. Labda unafikiria kwamba inaashiria nini kulingana na vile kama Wakenya ama kama jamii tunavyochukulia mchakato mzima wa swala la uchaguzi na siasa katika nchi yetu ya Kenya?
Inaonyesha kwamba wale ambao wanataka hii kazi ya kuwa rais ni watu wazito. Kwa hivyo ushindani ni mkubwa. La sivyo ingekuwa ni hatuoni hii joto. Joto inatokana kwamba Raila na Ruto ni wazito kutosha.
Na hiyo ni kumaanisha kwamba wale wengine wote ambao labda wako na wameweza kuonyesha azma yao ya kuweza labda vile vile kuwania wadhifa huu wa urais, ni kumaanisha kwamba nafasi zao hazipo.
Hao wanasindikisha bi harusi na bwana harusi, wale flower girls. Lakini harusi ni wawili tu.
Naam.
Naam.
Na Wakenya wengi sana Profesa, wamekuwa mara nyingi wakisema ya kwamba katika labda miaka ambayo imepita, hatujaona labda mambo mengi sana ambayo yamefanywa na baadhi tu ya viongozi ambao hata labda umeweza kuwataja. Kuna wengi sana ambao labda wangetaka kuweza kuonekana kukiwa na mabadiliko. Itakuwa vipi bado?
Hata mimi ni mmoja wao pia.
Naam.
Hata mimi ningependa mabadiliko hiyo.
Kwa hivyo tatizo liko wapi?
Labda ni siasa zetu tunavyozicheza, ni siasa za ukabila, ni siasa za ubabe. Sasa katika nchi hii kama wewe si mbabe fulani na unaungwa mkono na kabila fulani, na hilo kabila kwanza ni kubwa, pili wewe umelimiliki vya kutosha, hawezi kusikika.
Naam, na iwapo sasa labda mambo kama haya yataendelea, kuna athari zipi ambazo labda zinatuathiri ama kuna athari zipi ambazo zinatufikia kama jamii wakati ambapo siasa zinaachwa tu labda kwa jamii fulani ama kwa mibabe fulani ambao labda umeweza kuwataja na labda ni jambo ambalo limeweza kutuathiri kwa miaka na mikaka?
Yes. Unajua hili ni swala la kihistoria, na kila nchi ina historia yake, na hiyo historia inachangia pakubwa namna siasa zao zinavyochezwa. Sasa historia yetu imetuelekeza kucheza siasa kwa misingi ya kikabila, na pia kutokana na wale ambao ni wazito waliokuwa wanapigania ukombozi. Sasa tangu siku hizo tunahusisha uongozi na siasa zetu na wale ambao wana majina mazito. Ona, tangu uhuru utakumbuka alikuwa na Moi, Kenyatta, Mboya, Jaramogi, Ronald Ngala, majina mazito mazito.
Naam.
Sasa hatujabanduka pale, bado tuko pale pale.
Hatujabana na hatuna tu.
Kwa hivyo hata ukiwa mtu una ujuzi aina gani, sio rahisi, na wala sio Kenya peke yake, hata Marekani ni vile. Ndio maana unaona wakati Obama outsider alipotokea, watu wengi walishangaa, mna si kawaida.
Naam.
No.
Lakini kukawa na mabadiliko kule, labda siri ilikuwa nini kule?
Kulikuwa na mabadiliko. Ndio hata Kenya inawezekana kwamba siku moja kukatokea mtu ambaye sio mainstream politician na akaja na akabeba watu na wakamkubali na akawa kiongozi na labda akaleta mabadiliko.
Naam, na vile ambavyo umeweza kusema, kwa hivyo ni kumaanisha kwamba tunapoelekea mwaka wa 2022 yale maswala ambayo unafikiria kwamba Wakenya wangetaka hususan labda katika maswala ya kiuchumi, unafikiria kwamba yameweza labda kuangaziwa katika mazungumzo katika midahalo basi ambayo itaweza kuelekeza vile ambavyo mambo yatakavyokuwa?
Hakuna, hatujafika na wala hatujaanza na wala hatujafika kiwango cha kufanya masala muhimu yaamue ni nani atatuongoza. Oh, uchumi, oh, hakuna, bado hatujafika pale. Bado tu ni tuna wengine wanaona Raila, wengine wanaona Ruto, lakini si kwamba kuna mazuri hawa wanaweza kutuletea. Hawa ni watu wa kawaida tu, lakini ni wanasiasa.
Naam.
Hakuna yeyote, sijamuona yeyote kwa hawa ambaye ako tayari kubadilisha Kenya kiuchumi, sijaona. Maana mambo ambaye yanaweza kubadilisha Kenya hawayaguzi, wanaguzia hapa hapa hapa, kurukaruka tu, kutapatapa, unaona?
Naam. Naam.
Yeah.
Na Maswala haya ambayo labda wamekuwa wakizungumzia, kwa mfano sera kama hizi ambayo tumesikika ikitajwa sana, uchumi bora bottom up, wanafikiria kwamba ni mambo tu ambayo yako tu pale.
Makina bottom up ni hakuna. Hiyo ni siasa tu kuongea. Manake la muhimu ni tujiulize, je, ukitaka kusaidia nchi hii iende mbele kiuchumi, inawezekana bila kuzuia wizi? Serikali yenyewe kupitia kwa rais na wengine wanasema kwamba asilimia 30 na zaidi ya mapato yetu au matumizi ya serikali katika bajeti inaenda na wizi na ukora. Unaona bwana? Ni kumaanisha kwa bajeti ya trilioni 3 ni kama trilioni 1 inaenda na wakora. Sasa kabla hujatuambia utazuia hao wakora namna gani, ingine unasema ni ukora mtupu.
Naam.
Ni mchezo tu.
Ni mchezo tu paka na panya.
Ni mchezo tu. Wanatapatapa pale tu. Hakuna mmoja. Na wala kwa mfano ukiguzia masuala ya ajira, bottom up, Raila, ajira, ajira vijana. Ndio vijana wanataka kazi. Lakini kazi itapatikanaje iwapo Machina yameleta takataka yote inauzwa Kenya hii, tukafunga viwanda vyetu? Umesikia Ruto akiguzia hiyo? Ama Raila aseme mimi nikiwa rais, kama Manyora nikiwa rais kesho, hii takataka inatoka India, Turkey, hakuna moja itaingia hapa. Na wala hakuna nchi inaruhusu takataka kuingia na kuuzwa katika nchi yao, na hivi kuharibu viwanda vyetu vikafungwa. Umesikia wakiguza hiyo? Hawawezi. Kwa hivyo hakuna yeyote kwa hawa ambaye ako tayari kusaidia nchi.
Naam, itakuwa vipi basi Profesa, kwa sababu vile vile kuna Wakenya wengi sana ambao wameweza wakati huu tunaona vile ambavyo wanafuatilia sana baadhi ya mibabe hawa, hata katika labda ile kuweza kutokezea ama katika labda mikutano yao ya hadhara, kuna vile ambavyo labda wanaweza wakabadilishwa, kuna vile ambavyo kuna chochote kile ambacho kinaweza kikafanywa wakaweza kumakinika.
Ni ngumu kwa sasa, ni ngumu, lakini matatizo ya Wakenya wenyewe itawasukuma kusukuma viongozi wao. Inakaribia siku ambapo Mkenya tuko kwa ukuta, lakini hatujafinyiliwa kwa ukuta. Tumesukumwa mpaka kwa ukuta, lakini sasa tunaanza kufinyiliwa. Sasa wakati tutaona karibu tuwe crushed, uti wa mgongo uvunjike, tutakataa.
Naam.
Na sasa hiyo ndio tutakataa ukabila, tutakataa kudanganywa.
Naam.
Mtu anakuambia food security, chakula ni nzuri, tuwe na chakula, manake mtu ambaye anaomba hana heshima. Ukiomba chakula, hata mwanaume kwako nyumbani, mwanaume hata katika misingi ya Kiafrika alikuwa akitambuliwa na namna anavyoweza kulisha familia yake. Sasa kama taifa tukiomba kiangazi kidogo tu, watu wanakula mpaka paka, mpaka umbwa.
Naam.
Na kwa hivyo hatuna heshima. Sasa wale wakisema food security, umesikia wakiguzia swala la ardhi, ndio nakwambia ni wakora tu.
Naam.
Umesikia wakisema kuna ardhi kubwa tunaweza tumia, lakini iko mikononi mwa watu ambao hawatumii. Unaelewa? Na simaanishi mtu yeyote, ni sera. Na katika katiba tulisema bunge itapitisha sheria kuhusu umiliki wa ardhi. Umesikia wakipitisha? Wameogopa. Kwa hivyo, na umesikia Raila akisema, umesikia Ruto akisema.
Hawajaweza kuzungumza.
Kwa hivyo hao wote nakwambia ni ukora wa kisiasa tu.
Na mtazamaji, ni Profesa Herman Manyora, mchanganuzi tajika wa masuala ya kisiasa katika nchi yetu ya Kenya. Siku ya leo tukiweza kuangazia hali ilivyo miezi 11 tuweze kuingia katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Kumbuka unashirikishwa katika mdahalo huu kupitia mtandao wa Twitter na Facebook. Tunapunga unyunyu kwa sekunde chache kisha tuweze kurejea na mengi zaidi.